Sasa huyu binti ambaye unamuona jina lake anaitwa Ngozi. Binti Ngozi hapa anateswa kinoma na hii familia ambayo inamlea. Yaani hii familia inamtesa kinoma hudada Ngozi, eti kwa sababu binti Ngozi yakashafiwa na mama yake pamoja na babake na anakaa na ndugu zake wawili. Huyu mama anaitwa Rita. Sasa na huyu binti yake na mama jina lake anaitwa Precious. Wanajikuta wanamtesa kinoma Ngozi. Sasa unaambiwa hapa chini ya jua anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huyu binti Ngozi anakuja kujikuta kapendwa kinoma na mtoto wa mfalme. Sasa binti Ngozi yeye anaamua kujifanya kipofu ili angalie Precious pamoja na mama Rita. Baada ya Ngozi kuolewa na mtoto wa mfalme, yakaona haina noma, ngoja nijifanye kipofu, halafu niwasamee kabisa Precious pamoja na Rita waje kuishi na mimi hapa mjengoni ufalmeni, niangalie wataendelea kunitesa. Sasa binti Ngozi kajifanya kipofu baada ya kuolewa na mtoto wa mfalme ili aone watakachomfanyia. Babu, kinachotokea unaambiwa ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Sasa ngoma inaanza, pana huyu mama jina lake anaitwa Rita. Mama yuko na huyu binti yake jina lake anaitwa Precious. Sasa mama Rita pamoja na binti yake wanajikuta wanamtukana kinoma udada ambaye wanaishi naye hapa ndani kama yatima. Huyu binti jina lake anaitwa Ngozi. Basi binti Ngozi anatukanwa kinoma akachote maji. Binti akawa anasema hapana, manake kila siku anaenda kuchota maji peke yake, wakati mtoto wa mama Precious yeye amekaa tu hapa ndani ameboteka tu. Lakini unaambiwa binti Ngozi akawa anatukanwa kinoma, alafu anashutumiwa kwamba binti Ngozi ni mchawi na mama yake alikuwa ni mchawi. Maskini ya Mungu, binti Ngozi katukanwa na makofi akawa anagongwa, unaambiwa da, ile kinyonge kinoma. Lakini binti Ngozi yani mpole tu. Sasa tunarejeshwa nyuma kabisa mafilamu ili tuone ngoma ilianzaje, kwa nini binti Ngozi anateswa na anapelekwa kiasi hichi. Basi ilikuwa ni mwanzo kabisa. Binti Ngozi hapa mjengoni anapambana kinoma, yani anafanya kazi mpaka utamtaka. Yaka anaendelea zake kupiga usafi hapa ndani. Binti Ngozi anapambana kinoma, binti anafanya kila kitu hapa ndani, yani binti anaandaa kila kitu. Binti Ngozi anafosi hadi sio poa. Basi baadaye binti Ngozi akawa anaandaa zake chakula, anapakua anakula. Na ile binti Ngozi amepakua vipande vya nyama vitatu. Mara ghafla mama Rita akawa anakuja, anamuuliza Ngozi, yani Ngozi umepakua vipande vya nyama vitatu, una maana gani Ngozi? Ngozi nakwambia kichakula pandani ya uli. Basi unaambiwa mama akawa anamnyang'anya kichakula Ngozi, alafu anamwambia embu nenda kachote maji huko, wakati Ngozi alikuwa na njaa kinoma, hata chakula ajala amenyang'anywa, unaambiwa da, kinyonge kinoma. Binti Ngozi anaenda zake kuchota maji. Sasa akiwa anarudi, kuna hii gari moja ya kifahari inakuja nyuma yake. Hii gari ni ya mtoto wa mfalme na huyu mshikaji anaitwa Prince Kene. Basi Ngozi waga anamchukia kweli Kene, manake Kene huwa anamfuatilia kweli huyu binti na huwa anamweleza anampenda huyu binti Ngozi tangu zamani, lakini binti Ngozi anakuwa mkali kinoma, anasema yataki kabisa kufuatiliwa. Lakini mshikaji Kene basi akawa anamwambia binti, binti, mimi nimekuja kukusaidia tu, ona jinsi ambavyo unateseka na hilo dumu la maji, kwa hiyo nakuomba eti ingia kwenye gari yangu mimi nikupeleke mpaka unapokaa, mimi sipendi uendelee kuteseka na hilo dumu la maji eti. Lakini binti kama kuna namna anamuogopa kweli Kene, ila Kene anaonekana ana huruma kwelikweli kwa binti. Binti kweli akawa anapanda kwenye gari ya Prince, gari moja ya kifahari kinyama, na mshikaji Prince anasema atampeleka binti Ngozi mpaka nyumbani. Sasa huko ni upande wa pili kwa Precious. Precious huyu ni binti ambaye kasoma kamaliza mpaka chuo. Sasa baada ya kumaliza chuo amekaa tu pale nyumbani kwa mama. Binti Precious anapenda kwelikweli waume za watu. Hii leo yupo kwenye moja kati ya gari na mume wa mtu, wanafurahia kinoma. Yaani washikaji wenye magari, huyu binti Precious bwana ichakata tu mbususu unaambiwa. Yaani kwa binti Precious ukitaka kuichakata mbususu ni wewe na pesa yako tu. Binti Precious yani saa zote unaambiwa anaigawa tu. Na baada ya kuenjoy na huyu mume wa mtu kwenye gari, basi Precious akawa anatoka kwenye gari ya huyu mwamba akiwa anafurahia kinoma. Kumbe huyu mwamba na mke wake na yule mwamba akawa anamuona Precious, anamuuliza kwa nini Precious anafanya hivi. Precious anaiba waume za watu, lakini binti Precious ana majibu ya nyodo kinoma. Binti hata ajali wala cha nini eti. Na ile Precious akawa anarejea kwa mama kwamba pana moja kati ya mwanaume nimempata ana gari, Nikana burudika naye kinoma. Eti mara ghafla kuna mama kana kuja anasema kwamba ule mwanaume ni mume wake, yani kanikela kinoma. Sasa Precious akiwa anaendelea kupiga stori na mama, wakawa wanashangaa mara ghafla Ngozi ambaye walikuwa wanamtesa kinoma, Ngozi ametoka kuchota maji na anasindikizwa na mtoto wa mfalme huyu mshikaji Prince Ken. Basi wanashangaa kinoma, Prince Ken anamsindikiza Ngozi kivipi tena? Sasa binti Precious yesi hajatulia kabisa, akanaona huyu mtoto wa mfalme Prince itakuwa anakuja hapa kwa ajili yangu. Basi wakawa wanamkaribisha vizuri kinoma mshikaji Ken mtoto wa mfalme. Sasa baadaye mtoto wa mfalme baada ya kukaa akawa anamueleza mama kwamba mshikaji anampenda kinoma ubinti Ngozi, wakati binti Precious yeye alikuwa anajua labda huyu Prince amekuja hapa ndani kwa ajili yake, kumbe Ken Prince yeye amekuja hapa kwa ajili ya huyu binti Ngozi. Yeye anasema amempenda kinoma kwa sababu binti tabia zake zimenyoka rula, binti ana vipengele kabisa. Lakini mama yake na Precious, huyu mama Rita, mama ana wivu kinoma, akawa anamwambia pana, wewe ni mtoto wa mfalme, huwezi kumwoa binti Ngozi, kwanza hajasoma kabisa, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, ni bora umwoe mtoto wangu Precious, ni msomi, ameshamaliza mpaka chuo kikuu, sio huyo binti Ngozi, binti yuko yuko tu. Lakini Ken akawa anasema yeye kampenda kwelikweli binti Ngozi. Ndio hivyo, yeye amekuja kutoa taarifa tu, baadaye Ken akawa anaondoka. Sasa unaambia mama Rita pamoja na binti yake Precious wakawa wanamuita Ngozi ili wanamtukana, wanamfokea kinoma kwamba binti Ngozi atakuwa ni mchawi. Kwa nini mtoto wa mfalme Prince eti amekuja kumpenda binti Ngozi? Lakini binti Ngozi akawa anasema hapana, hili ni swala la kawaida tu. Basi unaambiwa akawa anamfokea, anamtukana kinoma, na mpaka binti Precious anamgonga mpaka makofi Ngozi, maskini ya Mungu. Yaani wanamtukana kinoma Ngozi, wanasema mama yake alikuwa mchawi, lakini Ngozi anasema msinikumbushe habari za mamangu kwa sababu ni familia ambayo tayari ishapoteza maisha na nikumbusha machungu eti wenyewe wanajali. Basi unaambiwa wanamtukana kinyama. Da, sasa hapa ndio kama unakumbuka filamu ilianzia, binti Ngozi alionekana akiwa anateswa kinoma, anatukanwa kinoma na hii familia. Kumbe wanamtesa hivi kwa sababu eti wamegundua binti mtoto wa mfalme Prince Ken amempenda kwelikweli huyu binti. Sasa na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Prince Ken akawa anazungumza na babake na anakuja kumwambia kwamba kuna binti mmoja hivi nimempenda kinyama, yani binti ana tabia zimenyoka kama rula, yani baba huyu binti mimi nasema lazima nimuoe. Manake baba pia alikuwa anamwambia Ken lazima aoe na ndipo atakuwa mfalme. Na huko upande wa pili kwa binti Ngozi unaambiwa maskini ya Mungu kapigwa kateswa kinoma mpaka majira usiku ile kawekwa nje. Lakini kuna huyu mshikaji ni jirani yake na huyu binti Ngozi, waga anamjali kwelikweli binti Ngozi, anamwonea huruma, anamwambia binti Ngozi, wewe usiwaze, wewe endelea kuwa mpole hivyo hivyo, ili mradi tu yuko Mungu wa haki, haki yako itapatikana tu, usiogope na wala usipagawe. Sasa siku ambayo inafuata mshikaji Prince Ken akawa anamwalika binti Ngozi, anakuja hapa Ikulu kuja kupata dina na mshikaji Prince, unaambiwa. Basi kweli binti Ngozi yeye amekuja hapa Ikulu, anagonga dina tu, anafurahia kweli kweli na mtoto mfalme Prince Ken, yani buruda ilikuwa ni kama zote. Na baadaye Prince anakuja kumrejesha binti Ngozi mpaka hapa nyumbani ambako anaishi, na binti Ngozi akawa anakuja kumtambulisha mshikaji kwa mtoto wa mfalme kwamba mtoto wa mfalme huyu ni jamangu wa karibu kweli kweli, kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye. Basi kweli bana, Prince Ken baadaye akawa anaondoka, Precious akawa anarudi. Unaambia Precious anaonea wivu kinoma. Precious akawa anambonda kweli kweli binti Ngozi, anamwambia yani wewe eti unataka uolewe na mtoto wa mfalme Prince Ken wakati mimi ambaye nimesoma niko we mshamba mshamba tu, wazazi wako wameshapoteza maisha, uko huko tu kama hauna maana vile, eti unataka uolewe na mtoto wa mfalme kivipi? Unaambiwa binti Precious ana wivu kinoma, anamwambia Ngozi, Ngozi wewe haiwezi katokea kabisa ukaolewa na mtoto wa mfalme, mimi hapa ndio nimesoma na stahili kuolewa na mtoto wa mfalme na si wewe, wewe hauna maana kabisa. Binti Precious ana hasira kinoma, akana kuja kumwambia mama eti Ngozi anapanga ya kwamba anahitaji kuolewa na mtoto wa mfalme na alikuwa amealikwa kwenda kula dina Ikulu. Yaani hiki kitu kinanikela kwelikweli mimi kama Precious. Ile Precious wakawa anajadili na mama Rita kwamba binti itakuwa ni mchawi, itakuwa aliachia uchawi kutokea kwa mamake na ndio anatumia uchawi kuhakikisha kwamba anaenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Yaani binti yangu Precious nakwambia hilo jambo halitotokea kabisa. Lakini huku binti Ngozi anafosi anapambana kinoma, huku kumbe mtoto wa mfalme anapiga simu kinoma kwa binti Ngozi, ile kamisi mbaya mbovu. Sasa binti apokee kabisa simu, manake binti Ngozi anapambana hapa ndani. Kumbe Precious pamoja na mamake Rita wamemtuma mmoja kati ya mshikaji aje ambake binti Ngozi ili Ngozi asiolewe na mtoto wa mfalme Prince Ken. Sasa mshikaji anakuja hapa ndani tayari kabisa kumfanyia tukio baya binti Ngozi, na mtoto wa mfalme Prince Ken kamisi kwelikweli Ngozi. Basi akaona ngoja nikamtembelee. Anapokuja kumtembelea anamwona Umwamba anataka kuichakata mbususu kwa binti Ngozi, mtoto mfalme. Basi akawa anamtetea dada Ngozi na anamlaumu kinoma huyu mama Rita pamoja na binti yake Precious kwamba binti anafanyiwa tukio baya kwelikweli hapa ndani, wenyewe amekaa tu huku nje hata hawaji kumsaidia. Basi ile akawa anaomba msamaha tu na wanaambia mshikaji Prince Ken akawa anambeba kabisa binti Ngozi, anakuja kumleta ikulu, anakuja kumwambia binti Ngozi mwamba Ken anampenda kinoma, mwamba anamuelewa kwelikweli huyu bibie. Bibie kama kuna chochote ambacho anapitia pale ambapo anaishi ni bora amwambie Prince Ken. Lakini binti Ngozi yeye moyo wake ni wa upendo kwelikweli, hakutaka kumharibia Precious wala mama Rita. Binti Ngozi akawa anasema kila kitu kiko sawa kabisa, yani pale nyumbani ambako anaishi hamna shida kabisa. Kumbe binti Ngozi anaficha majanga kibao ambayo anayapitia. Baadaye binti Ngozi akawa anakuja kurejea nyumbani. Mama Rita pamoja na binti yake Precious wanasema binti, utatueleza, yani utatueleza kwa nini eti mtoto wa mfalme anakupenda kwelikweli wewe, baada ya mpende binti yangu Precious ambaye kasoma kinoma mpaka chuo kikuu, mtoto wa mfalme eti anakuja kukupenda wewe. Wewe binti Ngozi ni mchawi, umeenda kuroga wewe, wewe sio bure. Lakini binti Ngozi maskini ya Mungu ni mpole tu. Basi akawa anamwambia mama, mama pamoja na binti yako Rita mnakaribishwa pia ikulu. Kene amesema mwende pale ikulu ili tukapate chakula cha jioni. Basi kweli mama Rita pamoja na binti Precious wakawa nakubali na wakawa wanakuja kukaribishwa hapa mjengoni ikulu. Lakini kumbe binti Precious yeye mipango yake ni kuhakikisha kwamba anamharibia kabisa binti Ngozi aolewe na Prince Kene. Kweli bana, unaambia leo binti Precious akana sama hapa ndani, na baada ya kuzama hapa ndani binti Precious anahitaji kumharibia Ngozi. Basi akana ingia hapa ndani, anaiba mkufu wa kifalme, anakuja kukamata mkufu, anakuja kuweka kwenye hii pochi ya binti Ngozi kwamba binti Ngozi aonekane kaiba mkufu, hafu kaja akaweka hapa kwenye pochi yake. Kumbe binti anavyofanya tukio zima, kuna huyu mshikaji ambaye rafiki yake mkubwa kwelikweli na binti Ngozi alikuwa na rekodi tukio zima. Sasa binti Precious yeye hajui kabisa, anaona hapa sasa nishamkomoa binti Ngozi, ataonekana mwizi na hawezi kabisa kuolewa na Prince Ken. Na huko upande wa pili binti Ngozi maskini ya Mungu hajui kabisa, anaendelea kufurahia tu na mtoto wa mfalme Prince Ken. Mara ghafla dada Precious akawa anakuja, wanakuja kumshtumu kinoma huyu binti Ngozi kwamba binti Ngozi ameiba moja kati ya mkufu wa kifalme, na baada ya kuiba ameutia kwenye pochi akawa ameuficha kabisa, anahitaji kuondoka nao hapa ikulu. Maskini ya Mungu binti Ngozi anashangaa tu mbona hajafanya ile tukio. Kumbe ni huyu binti Precious. Binti ana visa, binti ana roho mbaya, yaani binti anataka kumharibia Ngozi. Lakini pale pale mshikaji ambaye alikuwa anarekodi video akawa anaonyesha video kwamba mnamsingizia tu huyu binti Ngozi, binti Ngozi hajaiba, mimi nimerekodi tukio zima, aliyoiba ni huyu binti Precious. Alafu akamsingizia binti Ngozi ili binti Ngozi asiolewe na mtoto wa mfalme. Basi unaambia kinachomkuta Precious ilikuwa ni bonge moja la aibu na anafukuzwa kabisa hapa ikulu. Yaani katika maisha yako ogopa sana mtu ambaye ana nguvu ya Mungu. Basi binti Ngozi yeye ana nguvu ya Mungu, na leo hii binti katetewa kaonekana hana hatia kabisa. Da, na baadaye Prince Ken anakuja kumhukumu binti Precious kwamba kaiba ule mkufu, kwa hiyo lazima ahukumiwe. Lakini binti Ngozi akawa anamtetea kabisa Precious kwamba embu mwache, embu msamehe tu. Yaani binti haijalisha kwamba alikuwa anateswa kinoma na Precious, lakini binti Ngozi anakuja kumwambia Ken, msamehe tu Precious, mwache kama alivyo. Kweli bana, mtoto wa mfalme Prince Ken akawa anamsamehe Precious na baadaye anaondoka. Sasa ile kaondoka tu, Precious pamoja na mama unaambiwa anamtesa kulikole binti Ngozi, wakati binti Ngozi yeye kamwamuru mtoto wa mfalme amsamehe kabisa binti Precious. Ile binti Precious unaambiwa yeye hana huruma kabisa. Binti Precious yeye acheki na yoyote yule, unaambiwa alimtesa Ngozi. Yani leo Ngozi mbona aliona kilichomtoa kanga manyoya hapa ndani. Binti Ngozi alipelekeshwa, binti Ngozi alionewa hapa ndani, na baadaye anakuja kuambiwa leo lazima alale nje, marufuku kabisa kulala ndani. Basi binti Ngozi huwezi kuamini leo kalala nje, alafu anateseka kinoma. Na mama pamoja na binti Precious hapa ndani kuna kitu anapanga kufanya, wamfanyie binti Ngozi. Sasa majira ya usiku kuna kitu akawa anamfanyia ukijana ambaye ni rafiki yake wa karibu kwelikweli na binti Ngozi, akawa anapiga simu kwa Prince Ken, anakuja kumpa taarifa kwamba binti Ngozi kuna tukio limemkuta. Binti Ngozi anakuja kujikuta hali yake ni mbaya baada ya kulala nje, na inawezekana binti hali yake ni mbaya kweli kweli, na huenda binti asione tena. Da, basi Prince Ken akawa anapewa hizi taarifa na akaenda kumcheki binti hospitali, anakuja kumrejesha hapa nyumbani. Sasa kumbe mama Rita pamoja na binti yake Precious ndiye ambao walipanga kumfanyia ile tukio binti Ngozi, ili binti Ngozi awe kipofu na asione kabisa, ili asiolewe na mtoto mfalme Prince Ken. Na lakini Prince Ken yeye bado anamjali kwelikweli Ngozi, anakuja kumrejesha Ngozi hapa ndani kwamba daktari amesema Ngozi itachukua muda kidogo enda asione, lakini ipo siku binti Ngozi atakuja kuona na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mtunzeni vizuri kwelikweli binti Ngozi hapa ndani, hakikisheni ya kwamba mnamzingatia kinoma. Basi baadaye Prince Ken akawa anakuja Ikulu. Anakuja kumwambia baba, binti ambaye nilikuwa nimepanga kumuoa ni kipofu sasa hivi, haoni kabisa, lakini mimi bado nampenda kinoma, mimi bado nitamuoa tu, manake daktari amesema hivi karibuni ataoa. Lakini baba yake na Prince basi akawa anamwambia Prince, ni bora ukambebe huyu binti uje kukaa naye hapa ndani, manake huko ambako umemwacha haoni na sijui atakuwa katika mazingira gani. Kweli bana, Prince akawa anafunga safari kuja kumtembelea Ngozi. Sasa anapofika hapa mjengoni, anashangaa binti Precious akawa anapendekeza kwamba wewe mtoto wa mfalme Kene huwezi kumuoa Ngozi, kwanza sasa hivi ni kipofu, si bora unioe mimi? Lakini Kene akawa mkali kinoma, wewe dada Precious sikia, mimi nishampenda hivyo hivyo Ngozi, haijalishi kwamba haoni au nini ambacho kimemkuta, mimi nishampenda hivyo hivyo Ngozi, yani haijalishi kwamba Ngozi anapitia nini, mimi ndio nishamuelewa kinoma. Da, kwa hiyo wewe binti Precious koma kabisa, acha kabisa ushauri wako. Na baadaye mshikaji Prince Kene akawa anakuja kumwambia Ngozi, Ngozi manake alikuwa anauliza hivi, Kene utanipenda kweli kwa hii hali ambayo niko nayo? Lakini Prince Kene akawa anamwambia Ngozi, Ngozi wewe usijali na wala usilie kabisa, usiumie, mimi nishachagua kukupenda, hamna kitu kitakachotutenganisha kabisa, yani nitakupenda, yani nitakujali, haijalishi kwamba utapitia nini, mimi ndio shakupenda hivyo. Na hivi karibuni tu nikwambie kitu kimoja Ngozi, inatakiwa ulembwe, upambwe na tayari kabisa utakuja kuolewa na mimi pale ndani Ikulu, na baba yangu mfalme basi atatupa baraka, usijali binti Ngozi. Kweli bana, binti Ngozi siku ambayo inafuata, binti Ngozi anapambwa kinoma, na mshikaji Prince Ken anaendelea kumwambia anampenda kwelikweli binti Ngozi. Na siku kadhaa baadaye basi binti Ngozi akanakaribishwa hapa ndani Ikulu na wazee kama kawaida, wanakuja kufungisha ndoa na wanakuja kutoa baraka kama zote kwamba binti Ngozi ndio hivyo tayari kabisa ameshapendwa na Prince Ken, na Prince Ken anakuja kumuoa binti Ngozi. Yani hapa ndani sasa hivi burudani kama zote, asiyefaa kafaa unaambiwa, ama kweli mtu sio nyau unaambiwa. Waliokuwa wanamtesa kinoma wanamchukulia poa kinoma kwamba wazazi wake wamekufa na yeye ni kama nyau tu, hana maana. Leo hii ndio amekuja kuolewa na mtoto wa mfalme licha kwamba ni kipofu na anachukuliwa poa kinoma. Da, mtu sio nyau ama kweli, na asiyefaa kafaa. Wasomi hai wakina binti Precious, mnajitia wasomi, mnataka kuolewa na mtoto wa mfalme, kumbe haya wasomi hai. Na huko upande wa pili kwa Precious ndio akana kuja kupewa taarifa na mshikaji ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa kulikoni na binti Ngozi. Anakuja kumwambia Precious, sasa hivi binti Ngozi ameshaolewa na mtoto wa mfalme Prince Kene, na picha za harusi kila kitu hichi hapa hiki. Sasa hivi tayari binti Ngozi ameshakuwa ni mke wa Prince. Yaani sasa hivi ni binti ambaye ana cheo kinoma. Nyinyi mlikuwa mnamtesa, mlikuwa mnamchukulia poa hapa ndani. Haya, kiko wapi? Kimeshawalamba sasa hivi. Kweli bana. Mama Rita pamoja na binti yake Precious wanawaza kinoma. Walikuwa wanamtesa kinoma Ngozi, sasa kashaolewa na Prince mtoto wa mfalme. Mama pamoja na binti yake wakawa wanashauriana, unajua hapa ndani maisha ni magumu kwelikweli, tuende tukamwombe msamaha hata tusamehewe, na sisi tu tunakaa pale ndani kwenye mjengo wa kifalme, manake ndio hivyo tena, mwisho wa ubaya ni aibu tu, bora tukaombe msamaha. Mama Rita pamoja na Precious kweli wakawa wanafunga safari mpaka hapa mjengoni Ikulu. Wanakuja hapa Ikulu wanaomba msamaha kwelikweli, wanajutia kwelikweli kwamba kwa kile ambacho walikifanya walikuwa wanakosea kwelikweli, na wanaomba msamaha ile mbaya mbovu. Lakini binti Ngozi, yani binti ambaye ana huruma tu, basi akawa anamwambia Prince, Prince mume wangu, hebu wasamehe kabisa, wewe waruhusu waendelee kuishi na sisi hapa ndani, haijalishi ya kwamba walinikosea kiasi gani, mi binti Ngozi sina noma nao kabisa. Wewe waruhusu tu waendelee kukaa na sisi hapa ndani. Mimi siamini kabisa kwenye kulipa ubaya kwa ubaya, yani ubaya ubwela. Mi siamini hivyo, mimi naamini unaweza kulipa ubaya kwa uzuri. Kwa hiyo wewe waruhusu tu waendelee kukaa na sisi hapa ndani. Kweli bana, siku ambayo inafuata binti Ngozi basi akiwa anazungumza na Kene, kwa bahati mbaya kadondoka, na binti Ngozi hali yake ni mbaya kwelikweli, maskini ya Mungu. Sasa binti Precious pamoja na mama Rita sasa hivi nao wanakaa hapa Ikulu, na ndio kazi yao ni kumjali binti Ngozi baada ya kudondoka, hali yake ni mbaya kwelikweli, ili wakawa wanamhudumia binti Ngozi. Kumbe wanamfanyia vituko ya kinoma binti Ngozi, wanamwandalia chakula kibaya, yani wanamfanyia visa kama vyote, wakati binti Ngozi yeye ananoma kabisa, yeye aliwasamehe na kawaleta hapa Ikulu, lakini wao wanaendelea kumfanyia vituko hata baada ya kuwaleta hapa Ikulu, yani wameshasahau kabisa kila wema ambao wamefanyiwa na huyu binti Ngozi. Ila wao hapa mjengoni sasa hivi hawajali kabisa, wanamwandalia maji machafu ndio wanakuja kumpa binti Ngozi anywe, yani wanamfanyia vituko binti Ngozi wakijua kabisa binti Ngozi haoni, ni kipofu na hapa alipo anaumwa. Kwa hiyo wanasema binti Ngozi tutampeleka mpaka ajute, eti yeye kaolewa na Prince mtoto wa mfalme. Sasa mbona atajuta kuzaliwa? Kwanza ni kipofu haoni, atajuta. Mimi nasema hapa ndani ataimba Yesu ni bebe nibembeleze ni bebe, yani tutamfanyia maajabu hapa ndani mpaka ataonja utamu wa Yesu. Da, basi unaambiwa Mama Rita pamoja na binti yake Precious wakaendelea kumfanyia mateso binti Ngozi hapa ndani, wakijua kabisa binti ni kipofu haoni. Binti anachokipitia hapa ndani ilikuwa sio poa. Binti anapitia suruba kama zote. Chakula ambacho alikuwa anatakiwa kula binti Ngozi wanakula mama pamoja na binti yake Precious. Hawajali kabisa kuhusiana na Ngozi, maskini ya Mungu.
Ngozi wakati ni kipofu anakuja kuambiwa nenda kapike mwenyewe, yaani tukupikia si chakula wakati wazazi wako alishafariki, we boya nini, kapike mwenyewe. Yaani binti Ngozi hapa ndani kupata chakula kizuri ni mpaka umshikaji Prince Ken mtoto wa mfalme awepo hapa sebreni, ndio binti Ngozi anaweza kupata chakula kizuri. Sasa leo binti Ngozi akiwa amelala hapa ndani, huwezi kuamini mama Rita pamoja na binti yake Precious wanakuja kukamata minguo yao. Wanamwambia Ngozi, kamata hii minguo yako na kamata hizi nguo zetu, hakikisha kwamba unafua mwenyewe. Wamemletea minguo michafu kinoma. Binti ni kipofu haoni, lakini anamwambia kafue nguo. Eti si ndio tukuhudumia hapa ndani, si ndio tukufulie nguo hapa ndani, wewe umetumwa nini? Sasa kamata hii nguo kafue mwenyewe. Habari ndio hiyo. Yaani ile wanamtukana na wanampeleka kinoma binti Ngozi wa watu. Chakula ambacho alikuwa anatakiwa kula binti Ngozi wanakuja kula mama pamoja na binti Precious. Yaani wenyewe hawajali kabisa. Mhudumu wa chakula hapa ndani Ikulu analeta chakula akijua kabisa ni cha binti Ngozi. Kumbe mama Rita pamoja na binti yake Precious wenyewe wanakibugia tu, wanakifukia kweli kweli na hata wajali wala cha nini. Ileo binti Precious basi akawa anaingia hapa jikoni, anamwaga maji ya moto makusudi tu, halafu anapiga makelele kinoma, anakuja kusingizia kwamba binti Ngozi amenimwagia maji ya moto. Kumbe yote ametengeneza kisa tu mwenyewe binti Precious ili kumharibia Ngozi. Maskini ya Mungu, Ngozi hata hajui manake haoni kabisa. Ndio hivyo kasingiziwa kwamba kamwagia maji ya moto binti Precious. Na Prince Ken basi akawa anamjali Precious kwamba Precious wewe usijali, haijalisha kwamba Ngozi kakumwagia maji kwa bahati mbaya ni kipofu haoni, kila kitu kitakuwa sawa. Kumbe Precious ni muhuni, dada ni muhuni kama nini, eti kajimwagia maji mwenyewe ili tu hakikisha kwamba Prince Ken anamjali kwelikweli ubinti Precious. Kumbe Precious anataka kumuingiza kwenye mitego Prince Ken. Prince Ken anavyomjalijali Precious aingie kwenye majaribu, na baadaye binti Precious wanazungumza na mamake Rita kwamba tutampata tu huyu mfalme na tutahakikisha kwamba huyu mfalme anakuwa wewe mwanangu Precious. Mimi kama mama Rita, wewe tulia, ngoja nifanye mbinu zangu kwa huyu binti Ngozi, ngoja nikamtilie sumu kwanza. Kweli leo mama Rita akana kamata idawa, anakuja kumletea Ngozi kwamba Ngozi itabidi unywe idawa, hii dawa itasababisha utapona na utakuwa unaona kabisa. Kweli bana, binti Ngozi sana hamu ya kuona kweli, akana kunywa idawa, kumbe idawa mama Rita katia sumu ili kumuua kabisa binti Ngozi. Binti Ngozi akawa anakunywa, anateseka kinoma baada ya kunywa idawa, basi anapiga makelele kinoma. Kwa bahati nzuri basi Prince Ken akana wahi, anakuja kumsaidia binti Ngozi. Binti Ngozi akawa anapata huduma hapa ndani Ikulu, lakini maskini ya Mungu, binti Ngozi hali yake ni mbaya kazima kabisa, na mshikaji ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa kwelikweli na binti Ngozi ndio anaendelea kumwangalia Ngozi akiwa amelazwa, hali yake ni mbaya kwelikweli, dada watu maskini, da, inahuzunisha kweli. Sasa na huko ni upande wa pili kwa Precious. Leo majira ya usiku Precious anakuja kulala kwa mshikaji Prince Ken. Prince Ken anakuja kuzinduka, anashangaa tu kulala na Precious, ile anauliza vipi tena Precious umekuja kulala na mimi? Na Precious akana piga makelele kwamba Prince umelala na mimi, unataka kunifanyaje hapa ndani? Yani binti Precious anamtengenezea msala Kenneth kwamba Ken amelala na hudada Precious, alafu kuna tukio ambalo Ken kamfanyia hudada. Na baadaye binti Precious basi akawa anaondoka hapa chumbani, anakuja kwa mama, anafurahia kinoma kwamba tayari nimeshalala na mshikaji Ken, kwa hiyo mama dili letu linakuja kutiki. Yani mama, mimi lazima niolewe na mshikaji Prince Ken, yani nishalala naye tayari, kwa hiyo hapa bado kumsingizia mimba tu kwamba baada ya kulala naye amenipa mimba. Alafu mama, sasa hivi tumuue kabisa ubinti Ngozi, manake Ngozi tumemtilia sumu mara ya kwanza, bado yuko mzima, amepelekwa hospitali. Sasa hivi tumtilie sumu kali binti Ngozi afe kabisa. Kweli wakawa wanakubaliana, lakini kuna huyu mshikaji ambaye ni rafiki yake mkubwa kulikodi na Ngozi, akawa anasikia mipango mizima, anaingia hapa chumbani, lakini mama akawa anamtimua tu kwamba toka hapa, hujasikia chochote kile. Hebu muone mtoto wa kiume mbembea tu. Na huko upande wa pili kwa Precious, kweli akawa anakamata sumu, anakuja kwenye kinywaji ambacho binti Ngozi anatarajia kunywa hivi karibuni tu. Precious anakamata bonge moja la sumu kali kinoma. Hii sumu anakuja kuitia kwenye hiki kinywaji, na binti Ngozi akawa anakuja, lakini binti Precious yeye ajali kabisa, maanake anajua kabisa binti Ngozi haoni, kwa hiyo haoni kabisa kinachoendelea hapa ndani. Sasa kumbe binti Ngozi yeye kitambo tu alikuwa ameshapona na alikuwa anaona matukio kibao, na hata ile tukio ameliona kwamba binti Precious alikuwa anamtilia sumu kwenye kinywaji. Hapo ndio pakawa patamu kinoma noma. Binti Ngozi akawa anamuuliza Precious, ulikuwa unanitilia nini hapo kwenye kinywaji? Maanake nimeshaona kila kitu, kwa hiyo usijitetee kabisa. Binti Ngozi unaambiwa akawa anamwita mume wake Prince Ken, anakuja kumweleza kila kitu kwamba unajua mimi nilishapona tangu wiki kadhaa hapo nyuma, nilikuwa na uwezo wa kuona vizuri tu tangu ile siku ambayo mimi nilidondoka na Prince Ken ukawa unakuja kunisaidia. Tangu ile siku mimi nikawa na uwezo wa kuona vizuri tu, kwa hiyo nikawa naendelea kuigiza kama vile ni kipofu, sioni kinachoendelea, ili nione tabia za mama Rita pamoja na binti yake Precious wana mpango wa kunifanyia nini hapa ndani. Kwa hiyo nikawa naona kila kitu na nikawa najifanya kama vile ni kipofu. Michezo yote ambayo alikuwa ananifanyia nilikuwa naona hapa ndani. Sasa leo nasimulia kila Kitu ili Prince Ken ujue kwamba huyu mama Rita pamoja na binti yake Precious yani ni mashetani kabisa, hawafai hata kwa bure. Ukitaka kujua kwamba mimi nilikuwa naona, ngoja nikukumbushe mpaka hii siku ambayo ulikuwa unaletea chakula chumbani, tunaburudika, tunakula. Mimi nilikuwa naona kila kitu, lakini kanajifanya kama vile ni kipofu. Sasa leo nakuja kukusimulia ushetani ambao huyu mama Rita alikuwa ananifanyia pamoja na binti yake Precious. Walikuwa wananifanyia ukatili hapa ndani, yani wananipelekesha chakula ambacho natakiwa kula mimi mgonjwa, wanakula wao, wananifulisha minguo, wananioshesha mivyombo, wananifanyisha kazi za ajabu kulikoli hapa ndani. Mimi nilikuwa najaribu kuwahurumia, najaribu kuwaonea huruma, lakini wao hawana huruma na mimi kabisa. Leo mfalme kapewa taarifa na Prince kapewa taarifa. Basi wanaambia mfalme pamoja na mtoto wake Prince, wakawa wanasema mama Rita pamoja na binti yake Precious lazima wapewe adhabu, manake hao ni wauaji kabisa, yani hawa ni mashetani kabisa, lazima wapewe adhabu, halafu wanafukuzwa kabisa hapa Ikulu, yani marufuku kukanyaga hapa ndani, na watapewa adhabu nzito ili iwe funzo kwa wengine. Basi unaambiwa mama Rita pamoja na binti yake Precious wakawa naomba msamaha tu kwamba tunaomba tusamewe, tulikuwa tunafanya vile, ni shetani tu alitupitia, tunaomba tusamewe jamani. Lakini mfalme pamoja na mtoto wake mfalme wakawa anasema hapana, hakuna cha msamaha, hiki ambacho wamekifanya walikuwa wamekikusudia kabisa, kwa hiyo toka kabisa hapa ndani mjengoni Ikulu. Wakawa wanafukuzwa kabisa, unaambiwa wanatimuliwa kabisa, wakafie mbele huko, ala shenzi kabisa. Na binti Ngozi sasa hivi ataendelea kukaa hapa ndani Ikulu kwa amani amani, yaani vibe ni kama lote. Binti Ngozi ataendelea kuvibe tu hapa ndani Ikulu, manake sasa hivi binti anaona kabisa. Basi binti Ngozi akanamwambia mshikaji ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu tangu zamani kwamba wewe utaendelea kukaa hapa ndani Ikulu, manake wewe una roho nzuri kinoma, wewe ulikuwa unanisaidia kwa kila kitu, hata kipindi ambacho nilikuwa nimetiliwa sumu, wewe bado ulikuwa upande wangu. Kwa hiyo wewe utaendelea kukaa na mimi hapa ndani Ikulu, na mimi kwa sababu tayari nimeshakuwa ni mke wa Prince, kwa hiyo nina mamlaka hapa ndani, wewe utaendelea kukaa na sisi hapa ndani. Kweli bana, mshikaji akaendelea kukaa hapa ndani na binti Ngozi anamkumbatia tu, manake sasa hivi tayari ameshakuwa ni mke wa Prince. Kwa hiyo burudani kama sote. Embo jaribu kufikiria, aliyekuwa anateseka anadharaulika kwa sababu eti wazazi wake wamefiwa, leo hii anakuja kuolewa na mtoto wa mfalme na anakuja kuwa na bonge moja la cheo hapa ndani Ikulu. Filamu imekufundisha nini? Dondosha komenti yako hapo chini, nichane, niambie tu. Oya Roboti Familia, hii filamu imenifunza jambo fulani, hii filamu kuna kitu imenifunza.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega